Siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijajivika uchungaji, nimesomea. Nilisoma East Africa School of Theology Nairobi, chuo cha Assemblies of God. Nzuri. Miaka 3 nikaenda Marekani. Ay, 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 ay. Nikasoma katika Moody Bible Institute. Si nzuri? Chuo kikubwa kinachojulikana. Mwanzilishi wake ni Mbaptist, lakini kwa kweli ni chuo cha missionari wengi wengi. Ukiwauliza atakwambia mimi nimesoma Moody. Iko Chicago, katikati ya jiji. Nimesomea pale, nikapata vyeti kadhaa nzuri. Nimekaa chini ya wachungaji wa Assemblies of God miaka 25. Sijakurupuka. Mchungaji wangu Titus Mkama, mnaweza kumuuliza, yuko pale Ilala Msimbazi pale kuna kanisa kabla ya daraja, kabla ya lile bonde. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi ninaamini tumejifunza chini ya walimu waliobobea. Mchungaji Paul Mitimingi amenifundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wakina Bishop Maboya wametufundisha nzuri. Wakina Mzee Kulola ndio wazazi wetu wa kiroho. Wakina Daudi Kuselia, wakina Tibananason, wachungaji wa zamani. Sisi ndio wametulea mpaka tukasimikwa kuwa wachungaji, na sasa tunasonga mbele. Kwa hivi tunachosema ni kitu cha kweli, ukiamini utabarikiwa. Nasema katika Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wanaangamia kwa kutokujua neno. Kinachowatesa ni kutokujua. Kinachowatesa ni kutokuamini. Wanamwamini Mungu nusu. Haleluya. Uzuri Tanzania kuna uhuru wa kuabudu. Usichokielewa usikiabudu, achana naye. Umelazimishwa. Umeambiwa na wewe uvutwe na upepo wa kisulisuli. Haleluya, haleluya, haleluya. Anajaribu tu kusafisha hali ya hewa kusudi watu wasioelewa waelewe, watu wasioamini wapate kuamini. Lakini kama ungejua, mimi naona kama ni kitu ambacho kimeinua uokovu juu, ni kitu ambacho hakika kimemuinua Yesu na Mungu juu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamejifunza neno kwa njia moja ama jingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapa nimesoma kwa habari ya Hezekia. Sorry, nimesoma kwa habari ya nani? Ayubu. Bwana asifiwe sana. Na Elia. Bwana asifiwe sana. Ayubu wote tunajua ya kwamba alipita kwenye majaribu. Ayubu alifiwa na watoto wake wote siku moja. Mali zake zote zilichukuliwa siku moja. Kila kitu kilikufa siku moja, alipoteza kila kitu. Wanasema katika hayo yote Ayubu hakufanya nini? Hakumkufuru Mungu wala hakumkana Mungu. Lakini alisema nilizaliwa uchi, nitakwenda uchi. Alisema Bwana ametupa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mke wake alimkimbia, marafiki walimkimbia, wengi walimuunga, wengi walimsema vibaya.
Lakini katikati ya mateso yake Mungu akamkumbuka Ayubu. Anasema Mungu akajitokeza kwa upepo wa kisulisuli alipopenda yeye mwenyewe Mungu. Akashuka kwa upepo wa kisulisuli kwa Eliya. Akashuka kwa upepo wa kisulisuli kwa Ayubu. Akamkuta Ayubu katika majonzi, ana ukurutu mwili mzima, mapele. Watu wakasema huyu ni kansa, wengine wakasema huyu ni ukimwi, wengine wakasema huyu amekwisha, mwingine akasema maana alijikuna na vidole na kucha ndefu zikashindikana, mpaka akatafuta vigae aweze kutuchua, kutoboa vizuri vipele vyake. Mbaya, alikuwa ni mtu wa huzuni, lakini Mungu alishuka kwa upepo wa kisulisuli akamshukia Ayubu, akamwambia Ayubu, unajiuliza uliza maswali, umebaki unashangaa shangaa, unajaribu kuangalia marafiki waliokuacha. Je, wewe unajua? Wewe unafahamu mimi nilipoumba misingi ya dunia? Ya nini kujiuliza uliza? Je, tupokee mema kwa Mungu tukatae mabaya? Ayubu akabaki pale tu, Yesu anasikiliza. Katika sura ile ya 42 Ayubu akasema, Bwana, nilikuwa nakusikia tu kwa masikio yangu, lakini leo nimekuona. Nzuri. Wengine wanasikia tu habari za Mungu, lakini hawajamuona Mungu kwa miujiza, hawajamuona Mungu utendaji wake, hawajui Mungu anafanya kazi namna gani. Mungu anaweza kukufanya leo ni maskini, kesho ukaamka kuwa bilionea. Anayeamini aamini, asiyeamini shauri yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuinua ni kazi ya Mungu, kubariki ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi ningependa imani yako iondoke kwenye mashaka, ingie kwenye kumwamini Mungu 100%, ndipo utakapoona miujiza ya Bwana. Usijiulize ulize. Mungu alimtokea Ayubu katika mateso yake na maswali yake, akamwambia Ayubu, wewe unanijua mimi? Unajiuliza maswali, je, ulikuwa na mimi nilipokuwa naumba dunia, naumba mbingu, naumba bahari, ulikuwepo? Akabaki anaangalia. Nasema Mungu akabadilisha uteka wa Ayubu. Kuanzia pale akawa mtu mwenye afya tele, akaoa. Anasema alizaa mabinti watatu na watoto wa kiume, na binti zake wakawa ndio wazuri, binti waliotokana na upepo wa kisulisuli. Waliitwa Kelen, aliitwa Jemima, aliitwa na Kezia. Na kukuwa na mabinti kama hao Asia nzima. Upepo wa kisulisuli ukikujia wakati una mateso, wakati una magonjwa, wenyewe unakuletea marejesho. Kila ulichopoteza kinaenda kurudi maradufu kwa jina la Yesu. Mungu atakuletea marejesho kwa upepo wa kisulisuli. Haleluya. Upepo wa kisulisuli ukukumbuke. Upepo wa kisulisuli ni Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ukitembelewa na upepo wa kisulisuli, maana yake Mungu yuko. Mungu mwenyewe ndo amekuja. Mungu mwenyewe alimrudishia maradufu kila alichopoteza. Mimi sielewi wewe umepoteza nini. Usishangae na kudharau upepo wa kisulisuli, lakini hakika kwa upepo wa kisulisuli ukurejeshee maradufu kile ambacho umepoteza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mnanielewa? Upepo wa kisulisuli Kazi yake ni marejesho. Kazi yake ni muujiza. Kazi yake ni kufuta machozi. Aliye mgonjwa anapata uponyaji maradufu kwa jina la Yesu. Magonjwa yote yatakuyeyuka kwa jina la Yesu. Kwa upepo wa kisulisuli Mungu atakutembelea kwa jina la Yesu. Akaenda kwa Eliya. Ilipofikia zamu yake ya kwenda mbinguni, Eliya hakuzikwa na wanadamu, hakuchimbiwa kaburi, hakuwa na jeneza Eliya. Eliya alichukuliwa na Mungu mwenyewe akapandishwa mbinguni. Watu wanamuuliza, unajua wewe Elisha, jamaa huyu ndo anakutoroka. Hivi unavyoona ni kwamba hapa huna bosi. Bosi wako anachukuliwa, una habari? Asema niacheni. Najua. Niacheni. Mungu wetu katika kila jambo analolifanya sio kukuaibisha bali kukuinua. Mungu akamkumbuka Eliya, akapandishwa juu kwa upepo wa kisulisuli. Umekaa kwenye kazi miaka mingi hujapata cheo, kwa upepo wa kisulisuli pokea cheo chako. Nyanyuka kwa jina la Yesu. Nyanyuka kwa jina la Yesu. Kwa upepo wa kisulisuli nenda Marekani kwa jina la Yesu. Pata safari ya Ulaya kwa jina la Yesu. Enough is enough. Kwa upepo wa kisulisuli Mungu atende muujiza. Yatosha kukaa mahali ulipo. Mungu akamwangalia na kwa kupenda kwake, amen, kwa kupenda kwake anasema upepo wa kisulisuli ulikuja ukamnyakua Eliya.